Akitumia maneno yanayoeleweka vizuri sana, Mwokozi wetu Yesu alisema ya kwamba vile ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kipindi ambapo yeye yuko karibu kurudi, kwamba yaliyotokea ndiyo yatajirudia. Katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Sasa swali, katika mambo yote yaliyotokea kipindi cha Nuhu, ni jambo gani nataka nilete kwako na ulione kwa macho yako vizuri sana, ndipo uelewe nyakati ambapo tunaishi, nyakati ambazo tumefikia. Katika hicho hicho kitabu cha Mwanzo ambapo kisa cha Nuhu kimesimuliwa, neno linasema ya kwamba Roho Mtakatifu alipingwa. Roho Mtakatifu aling'ang'ana na wanadamu mpaka Mungu akasema kufikia hapa hapana. Katika kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kiingereza kinasema, my spirit shall not strive with man, ya kwamba roho wangu ama roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, akimaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu alikuwa akifanya kazi kipindi cha Nuhu. Alikuwa kwa watu wa Mungu, alikuwa nao, maana kazi ya Roho wa Mungu ni kuwabadilisha watu mioyo, kuwabadilisha watu tabia, wamfanane Mungu, washike amri za Mungu, watembee kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini wanadamu walipokataa, Mungu akasema kufikia hapa hapana, zaidi ya hapa hapana. Mungu akaondoa roho yake kwenye dunia. Neno linasema ya kwamba Mungu alipoondoa roho wake, ni nini kilitokea? Tusome na wewe katika hiki kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wa 5. Neno linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ya kwamba mawazo na makusudi ya wanadamu, neno la Kiingereza linasema his thoughts were evil continually, yaani bila kikomo. Tangu asubuhi mpaka jioni, mchana na usiku, mawazo ya mwanadamu yalikuwa maovu. Na ni dhambi gani ilikuwa kipindi cha Nuhu? Ilikuwa ni dhambi kuhusu ndoa, ni dhambi ya uzinzi, akimaanisha mawazo yao yalikuwa kwa uzinzi tangu asubuhi mpaka jioni, maovu tu. Wakati ambapo Roho Mtakatifu aliachilia wanadamu, walizidi katika dhambi zaidi. Na ni jambo gani ambalo sasa ndilo kiini ama funzo ambalo nataka uone unabii ambao umetimia ukiona na macho yako? Neno linasema katika mstari wa 11 ya kwamba wanadamu, dunia ilijawa na violence, ukatili. Sikia, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Kiingereza kinasema violence, yaani ukatili. Na mpenzi wangu, ukatili ama violence unaitambuaje? Kwa mapigano, kwa vita, kwa ugomvi ambao unasababisha vita. Hapo ndipo unajua violence. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapoondoka, ni nini kinabaki kwa watu? Violence. Ni mapigano, ni magombano na vita na mapigano ya ajabu. Neno limeshuhudia ya kwamba Mungu alisema mwanadamu ni nyama. Alikataa maisha ya kiroho. Mwanadamu ambaye amekataa kutii amri za Mungu, kutembea kulingana na amri za Mungu, kazi yake ni mapigano tu. Yeye ni mwanzilishi wa mapigano, wa malumbano, misosano, migogoro na vita. Ili linashuhudiwa vizuri sana, ndipo nikuonyeshe ninachotaka nikuonyeshe unabii ambao umetimia. Linajidhihirisha vizuri sana katika maisha ya Mfalme Sauli.
Mfalme Sauli kipindi kile, neno la Mungu linasema Sauli alikataa kumtii Mungu, na kwa sababu ya kuonywa mara nyingi na akakataa kutubu, akashikilia dhambi, akashikilia uasi, basi ilibidi Mungu aondoe roho wake kutoka kwa mfalme Sauli. Neno linasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 na mstari wa 14, "But the spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him." Basi roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli, nayo roho mbaya ikaachiwa nafasi na Bwana ili imtese. Neno la Mungu limeshuhudia vizuri sana kwa lugha inayoeleweka ya kwamba Roho Mtakatifu aliondoka kutoka kwa Sauli. Roho Mtakatifu alihama kutoka kwa mfalme Sauli. The Holy Spirit departed from Saul kwa sababu ya kutotii na kumpinga Roho Mtakatifu katika kazi ya kumbadilisha na kushikilia dhambi na kushikilia uasi. Roho akaondolewa. Roho alipoondolewa, roho aliyeingia ni roho mchafu aliyemsumbua. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapoondoka, anayeingia ni roho mchafu, pepo wachafu ndio wanashika ushukani. Iwe ni mahali popote pale, iwe ni kwa mtu, ama iwe ni kwa kundi, ama iwe ni kwa eneo, ama iwe ni kwa taifa. Roho Mtakatifu akishaondoka, roho wa shetani anatawala. Neno linasema ya kwamba huyu roho mchafu ambaye aliingia kwa mfalme Sauli alikuwa roho wa vita, roho wa mapigano, roho wa mauaji. Neno linasema hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mfalme Sauli, a warring violent spirit. Katika kitabu hicho hicho cha Samueli wa kwanza 19 na mstari wa 9 na 10, neno linasema, lakini roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Bwana ikaja juu ya Sauli alipokuwa ameketi katika nyumba yake akiwa na mkuki mkononi mwake. Daudi alipokuwa anampigia kinubi, Sauli akajaribu kumchomea Daudi ukutani kwa huo mkuki wake, lakini Daudi akauhepa huo mkuki wa Sauli ukakita ukutani. Usiku ule ule Daudi akakimbia na kuokoka. Neno la Mungu limeshuhudia ya kwamba yule roho aliyemuingia Sauli ni roho wa mapigano, roho wa mauaji, a warring violent spirit, a spirit of confrontation. Wale ambao wamekamatwa na roho mchafu huyo baada ya Roho Mtakatifu kuondoka ni watu wa mapigano tu, malumbano tu, watu wa physical confrontation, wa kumenyana, kuchapana makofi na mangumi. Wakati ambapo Roho Mtakatifu ameondoka, watu hawana upole tena, watu hawana unyenyekevu tena, watu hawana upendo tena, sio watiifu tena, ni watu wa confrontation, watu wa kukasirishwa haraka haraka na kushikana mashati na kumenyana. Hilo ndilo lililotokea. Yesu alisema vile ilivyokuwa kipindi kile ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake. Wakati ule wa Nuhu, Roho Mtakatifu alikuwa wapi duniani kwa watu wa Mungu? Watu wa Mungu walipompinga, ni nini kilitokea? Roho Mtakatifu aliondolewa. Wakabaki namna gani? Wakimenyana. Dunia ikajawa na dhuluma, ukatili, violence. Kipindi cha Sauli, Roho Mtakatifu alipoondoka, roho aliyeingia ni roho wa vita. Yesu akasema ndiyo yatatokea, ndiyo. Je, yametokea? Ndiyo, nataka nikuonyeshe. Roho Mtakatifu kipindi hiki anafanya kazi wapi? Yesu aliwaambia wanafunzi wake watapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni wapi tunatarajia tuone kazi kubwa ya Roho Mtakatifu? Ni kwa watu wa Mungu, waumini wake, watu wa kanisa la Kikristo. Roho Mtakatifu anapoondolewa, anaondolewa wapi? Anaondolewa kwa wale watu ambao wamekuwa wakijua nuru na wameikataa na wameipinga, hawaenendi kulingana na nuru tena. Watu ambao wanajua ukweli, watu ambao wanajua kweli kabisa, maandiko kabisa wanayajua, lakini wakishaachwa na Roho Mtakatifu, basi ndipo utaona hii tabia ya mapigano. Na kuelekeza wapi? Nataka niandamane na wewe nikuonyeshe visa vinavyofuata. Vikiisha nitakupatia mwelekeo wake. Usiachie katikati uanze kusema mastori. Angalia mpaka mwisho ndipo utaelewa ni nini nataka nikuonyeshe. Maana katika kipindi hiki, wakati ambapo dunia inashangaa yanayoendelea Marekani, Wakati dunia ikishangaa ya kwamba haya mambo ambayo Wasabato wamekuwa wakisema kwamba Marekani itageuka iwalazimishe watu waanze kutunza Jumapili, wameyaona yakishaingia kwenye ngazi kuu ya serikali. Sasa wakati ambapo wanashangaa na vita iko karibu kuanza, kuna mambo ambayo yanaendelea katika kanisa la Masalio, na ni ishara iliyotabiriwa ya kwamba itatokea kipindi ambapo vita vya mnyama vinaenda kutokea. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba ni kipindi cha alama ya mnyama. Andamana nami, nataka nikuonyeshe na kuelekeza uangalie kanisa linaloitwa California SDA pale Nakuru, Kenya, yaliyotokea. Uniambie kwamba ni ushahidi ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ama roho yule wa Sauli, roho yule wa Nuhu, wa kipindi cha Nuhu. California SDA Nakuru.
Onoro mogoko ino mogote pastor takori bitatekeire. Onoro mogoko ino. Pastor has always wanted to divide this church na niyo lugha yake. Analazimisha nini kama ni pastor? Ukiako lazimisha abantu. Kwani taro watu mategeti? Kwani amuoni hata nyinyi watu hawataki? Kwani you must force? Ah. Ah.
Tuingie kwenye kanisa la Seventh Day Adventist Imara Daima, Nairobi, Kenya. Angalia.
Leadership wrangles have rocked the Seventh-day Adventist Church Imara Daima. The church was under lock and key this morning, with a section of the faithful accusing the outgoing pastor of mismanaging funds. While it was to be the pastor's farewell ceremony, disgruntled members of the church are demanding accountability from the pastor and his team. The church, which also runs a school, is said to have emptied its bank accounts in unclear circumstances. The members have demanded bank statements from the church and the school, and those keen on having today's service were forced to conduct it outside.
Tangu juma ambalo limeisha na tumefika sabato yako ya leo.
Tulianzisha shule mwaka wa 2004, 2004. Na hii shule tangu ianzishwe inalipisha pesa nyingi, lakini hizi pesa haziingii kwa miradi ya kanisa, zinaingia kwa mifuko ya watu.
Sasa suluhisho mimi naona ni afadhali shule ifungwe, tujue hatuna shule, tukae tu hivyo, sababu shule kanisa ilianza shule itusaidie, na shule ilianza kwa isaidie wanyonge. Hii ni ghetto, isaidie washiriki wa ghetto. Sasa kwa saa hii hakuna washiriki wa ghetto wako na watoto shuleni. Shule imerudi imekuwa ya watoto wa dosi. Wenye tuko kwa ghetto hatutaki kuonekana. Ukienda hata shuleni kuomba ruhusa unaambiwa, mami, kama huna pesa rudi na mtoto wako nyumbani.
Huo mjengo ambao uko hapo ndani ni mjengo duni. Si kwamba hili kanisa halina washiriki, lina washiriki wengi sana. Pesa tunachanga kila weekend. Every Saturday tunafanya mchango ya kujenga kanisa. Ikifika wakati wa kujenga kanisa, tunaambiwa pesa zimetumika, zimeisha. Ukiangalia ile kazi ambayo imefanywa inakuwa ni chuma mbili ama chuma tatu zimenunuliwa zimewekwa hapo. Tunapofanya hesabu kikwetu, tunaifanya hesabu tunaona matumizi ya pesa si sawa kwa hii kanisa. Kuna pesa ambazo zinafujwa katika kanisani.
Turudi tuende kwenye eneo lingine la upande wa Kisii, Kenya, sehemu inayoitwa Nyabigena Seventh Day Adventist Church, kanisa la Wasabato la Nyabigena. Hapo hakuna Roho Mtakatifu.
At least 10 people are nursing injuries following a fierce fight captured on camera in the Nyabigena SDA Church in South Mugirango, Kisii County. SDA members and a splinter group known as Nairobi Cosmopolitan Conference claim ownership of the worship center, and Citizen TV's Crispin Otieno has the details.
Nyabigena Seventh-day Adventist Church in South Mugirango is at the heart of a vicious supremacy battle, as illustrated in this amateur video recorded on 20th of July, surfaced online. The video captures chaos after a woman seen wearing a light blue headscarf is seen being assaulted by fellow church members in full view of the congregation. The video captures high eviction from the church before screams engulfed the house of prayer. The scene attracted members and pastors of the church before the entire church turned into a battlefield. Church elders armed with the Bible and church property fought each other. There was no peace. In the end, a trail of destruction was evident. Days later, we met Fanuel Nyambane, a church elder. The bandage on his head and the scar that will be left will serve as reminders of the eventful day. A similar incident had initially been reported at the very same church last year. Tension remains palpable right inside this church ahead of yet another worship day on Saturday, with locals now calling upon security officers to delve into this particular matter to avoid skirmishes that were witnessed right inside this church. Crispin Otieno for Citizen TV, Nyabigena in South Mugirango, Kisii County.
Na kupeleka katika eneo la Milimani Seventh Day Adventist Church Oyugis kwa Wajaluo huko katika taifa la Kenya. Uone yule yule roho tunayemuona kwenye ulingo wa kisiasa, bado mapambano. Uone sasa ni mapambano katika kanisa la Seventh Day Adventist.
Ready for chaos. We are law-abiding citizens. We are Christians, and we want everything to run peacefully and smoothly. And that is why we have decided to close the door, the gate, and place this banner so that anybody who is coming in should know that there is no services. And the services have been cut off because of the threats we got from them.
Wasijaribu kufungua hili kanisa, wakijaribu kukuja hapa watajionea, wataona cha mtema kuni. Ha? Hakuna kitu yoyote tutakubali hii kanisa ifunguliwe. Na ikifunguliwa tuko na pasta wetu Kenneth Maena. Ndio pasta mwenye tunajua sasa. Na hatutaki wengine tena, na wasijaribu, iwe ni Lugulu, iwe ni sijui nani, sijui Makemo, whichever.
Mungu alikuja na sheria ati haifai kukula samaki wala nini, tuseme ni flesh. Na yeye anakula kwake hizo samaki na hizo nyama, bora pesa iende chini, nini mapato ikue juu ya tuseme ni tithe ikue juu ya Kenya Lake. Na mbona saa hii hayuko huko?
Na kuleta sasa sio kwa kanisa, bali ni kwa uongozi wa kanisa ngazi ya conference katika Central Rift Valley Conference of Seventh Day Adventist, conference nzima ambayo imekuwa na mzozo na mgogoro wa uongozi. Wanayososania ni uongozi na uzinzi. Haya mambo yamefunga kazi katika hilo eneo, wamepelekana mpaka mahakamani. Dunia inashangaa hawa wasabato vipi? Angalia hii kilipu.
Hii ambaye inatendeka katika ofisi kuu yetu ya CRVC, munakemea. Tutasimama imara kutetea kanisa la Mungu. Mutasimama liwe liwalo. Asanti na nawapongeza.
Aruya must go.
Must go.
Aruya must go.
Isika must go.
Isika must go.
Mwathi must go.
Mwathi must go.
Mwaniki must go. Mwaniki must go. Mwaniki must go. Mwaniki must go.
Yes.
Thank you.
Tena angalia hii, uona haya marumbano tena ni hapo hapo kwa hiyo CRVC, yani Central Rift Valley Conference of Seventh Day Adventist.
We are the owners of the conference.
Yes.
Members of the church are the owners of the... Don't close a church of God that people are coming. In a few days, iko wengine mitandao tumeona mambo ya kwamba watu wamelala na watu. Vitu imekuwa hivi. Pesa imeibiwa. How do you pesa ibiwe 4 million?
Sadaka na sadaka tutaweka. Ndio mtakimbia sana.
Hii ni pesa yetu tumejenga naye.
Tutafunga.
Tutakuja na tutafunga. Hiyo tutafunga, mpende msipende.
Na pastors cannot work in fear. Ati unaandikiwa barua ati within 24 hours at you are supposed to say whatever or we sack you. This is not a military government.
Yeah.
This is an holy, holy place where people have to work in love, in harmony with others.
yes, yeah,
And we don't want tribalism. Tribalism is what has killed this, what is killing this conference.
That's
These are the pastors who are here.
Yes.
They are intimidated, frustrated, and that is not the right thing. We are now demanding and requesting that the division president, Pastor Ruguri, and the president of the union to come and address this matter so that you pastors work freely, not in fear. You cannot preach when you are intimidated.
Yeah, How?
you cannot.
That is not the way.
How?
Sure.
And if that is not done, action will be taken by the members themselves.
Exactly.
This is the conference of the members, not the conference of leaders.
A few people in this.
A few people cannot intimidate pastors and pastors because when you talk you can be sacked. No, this is not a place where you intimidate anybody.
Na kupeleka kwenye eneo la magharibi mwa Kenya kwenye sehemu inayoitwa Saika West. Uone yaliyotokea pale. Mzozo ni kwa sababu uchaguzi haukufanywa vile kundi fulani lilitaka, na kulikuwa mzozo wa pesa milioni 12 ambazo walikuwa wanataka wakule. Ona yaliyotokea wakati ambapo Roho Mtakatifu amehama, uone yanayotokea.
Ile kanisa la wana wa tuliacha. Enda.
Basi elda mmoja alisimama, anaitwa Elda Kiago, akasimama na fujo na akaita wengine, wakabeba pasta juu na kutupa pasta nje, na wakaanza kunipiga, wakanipiga kichwa, wakatafuta bibi yangu wakapiga elda mwingine anaitwa Masita, hata ndio huyu alikuwa Kenyatta, ametoka juzi. Shida kubwa ni hao wamekatalia katika hiyo uongozi, hawataki kutoka uchaguzi. Na sio hiyo tu, pesa iko hapa ambayo tulipokea 12.5 million, na hii pesa inatakikana igawe ya field na ya kubaki kwa kanisa. 3.77 ilikuwa ni tithe, hiyo ni zaka, na hiyo pesa ibaki hapa, hiyo pesa inapelekwa field. Lakini hiyo pesa haikupelekwa field, wengine walitaka kulalia hiyo pesa. Na sio hiyo tu, hiyo pesa ndio tumenunua hii nyumba mnayoona 7.5, hii pande hii 7.5. Na hata kununua hiyo nyumba walikuwa nataka pesa hiyo ongezwe inunuliwe 9.5, ambaye mchungaji wetu alikataa.
Na si tumekuwa tukituma message kwa WhatsApp, tunawatumia, tunawaambia tafadhali, tunawalilia wakuje watusaidie. Hii vita vile ilitokea, tuliumizwa. Kama mimi nafaa niende nifanyiwe x-ray hapa, nione ni kama ni operation, nimeumia side moja. Wakuje hata watuangalie tuliumia wapi sisi kama washiriki, lakini hawataki kureply message, hawataki kukuja. Hawa wakikuja ni kukula tu, wakule, waongee maneno yao, watoke waende.
Na kurudisha Nairobi katika eneo la Nairobi Central, kanisa la Wasabato.
Na kurudisha tena kwenye eneo lingine ambapo church elder, mzee wa kanisa, alidungwa kisu na akafa na mzee wa kanisa mwenzake, kwa dhuluma ya kwamba huyu mzee wa kanisa alikuwa anafanya uzinzi na mke wa huyu mzee mwingine, akamdunga kisu kwenye pulpit na akamuua pale pale.
A peculiar incident played out this weekend at Ebenezer SDA Church located in Ramoe Village, Homa Bay County, where a church elder, Francis Opio, was killed while delivering a sermon. The elder was stabbed to death by a fellow elder in the synagogue right after he had participated in delivering a sermon of a suspected love triangle. Upon committing the act, the assailant, who suspected the elder of having an affair with his wife, ran away and surrendered to the area assistant chief. The Suba South Sub-County Police Commander Caxton Dunda, while confirming that they had apprehended the suspect, urged residents to seek right modalities while solving societal problems.
Kabla tujapata
The body was moved to St. Camillus Hospital mortuary in Sori Town, Migori County.
na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga.
Shemeji yangu kifo chake kilitushtusha sana. Tulisikia tu eti amedungwa na kisu. Sasa naomba tu mkiwa na mgogoro kati yenu, suluhisho sio kuchukua uhai wa binadamu. Kaeni chini, muamueni ni mtafanya nini.
Na kupeleka kwenye kanisa ambapo Pastor Maiyo alitandikwa wakati wa vita vilivyotokea ndani ya kanisa, mpaka polisi ndio walikuja kuokoa situation.
Order, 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 order. You can't. You can't. Order. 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 You cannot.
Katika eneo la Kisii, Kenya, na kurejesha kwenye eneo linaloitwa Omosege, kanisa la Wasabato. Wanasosana kwa lugha ya nyumbani ya Kikisii, lakini sikia vile wanavyososania uongozi wa kanisa.
We are the founder of this church. Nitu tuagachete kanisa aba bache newcomers wa batatu chisiko.
Nteka nyarekana. Usasima ngoiyo. Sasima ngolima mpaka e conference ya intervene.
Namoranga risiko na matena ki, we know your character. You cannot step by pulpit kurandia. Namokani no kani, you are banned from the
Nje nkoro kwa omorisia Enock Onchango. Ase kanisa ya Omosege SDA Church, Itierio District. Engaki 2023. Etukarore yeye ng'anero nchirarenge omorisia omotang'ani ekanisa eye. Tukateba ng'a yaye goika toisaranse muna ekanisa tokwane. Tukarika rirube, tukamurika rirube ria reconciliation. Abantu bonsi toisaranse tokwane bochando yoere kure kanisa. Tukamurika tukamutomera akanga tata ka reconciliation.
Twatwarire obokong'u ase bono egochi koba omwaka oyomo na emetienyi ebere korwa omorai orenge oo okorokwa Onchangu arusetigwe oborai, bono tachieti gwancherana ng'a oborai bwaeirwe omonto onde, naangete akagenda na ebinto bia ekanisa akaanga korwa handing over bono.
Abarisia aba iga na banto babo nigo igo baonchokire nabo babeire Nyasaye bakamanyete abaya na ababe ase ekanisa eye.
Na kuletea ya majuzi tu tarehe 20 mwezi wa 12 2025, uone yale ambayo yametokea, ndio latest katika kanisa la Nyahururu Central Seventh Day Adventist Church. Na yanatangazwa haya yote, unaona yanatangazwa kwenye vyombo vya habari vya dunia, inaangalia kwamba kanisa la Seventh Day Adventist, mambo yanayotokea pale.
Usichukue video sisi. Ni ya nini? Ni ya nini?
Acha afanye kazi yake. Ako na kazi yake.
Kazi yake. Afanye kazi gani? Ya nini? Kazi gani ya Kazi gani?
Acha afanye kazi yake.
Wakati ulikuwa
Yes, wanafunga viti kwa nini? Wanafunga viti kwa nini? Tukae hapa waseme, tuseme. Hai. Eti usiamuke, wacha uangushwe na kine. Kuja hapa, ndio na Kanyoro waje hapa leo. Wakae hapa waseme nini inaendelea.
Tunataka kuamua leo.
Acha tutafute
Tufunge
Mchungaji wetu hajapona.
Huyu kijana ndiye huwa anaanza.
Agituika atia ariaragia na mũthigari.
Mwamuke, mwamuke. Mwamuke, mwamuke, mwamuke mwende. Hata mtu mimi bado nyuma, mimi.
Unachukua ukipeleka wapi wewe? Asha, sana toke nje.
Wewe madhi.
Chukua funguo wewe mwenyewe ufunge kanisa. Watakuja kufungua.
Hawezi kufungua mama ndio hapa.
Tumekaa hapa masaa yote mingi. Na leo ni siku ya Sabato. Tunataka kuabudu Mungu. Hebu chukua funguo ufunge kanisa.
Ngoja kwanza wewe ndani.
Kama sio Hata hii aibu.
Hata ni aibu. Hata ni aibu. Hata ni aibu. Ni aibu. Wewe unafikiri hata Mungu sasa bala anaona vile mnapigana kwa kanisa.
Ni aibu. Ni mzuri. Hata kanisa ifungwe mpaka
A leadership dispute at the Nyahururu Seventh-day Adventist Church turned chaotic on Saturday after viral factions clashed during worship, forcing police to step in and restore order. Our reporter Dennis Otieno has those details.
Usichukue video sisi. Ni ya nini?
Worship was brought to a halt at the Nyahururu SDA Church yesterday after a long-running leadership wrangle spilled into the open. Two rival factions confronted each other at the church compound, disrupting prayers and drawing the attention of passers-by. One group had already begun worship inside the church, while the other set up chairs outside, escalating tensions.
Ile imetuleta hapa tukafika hapa ni kwa sababu kuna furugu zinaletwa na pastor, the former pastor mwenye alikuwa hapa akaondoka kwa sababu zake na alipigwa transfer akaenda, alafu ndio analetea furugu hapa, analeta goons ndio wakuje wafuge hii kanisa letu.
Police officers from Nyahururu Police Station were called and moved in to prevent the situation from turning violent. According to the church leader Andrew Sang, the pastor was officially transferred by the church board, but a section of members rejected the move and has been attempting to regain control of the church leadership.
Wanaotoa furugu katika kanisa hili katika Sabato nne ambazo zimepita ni kwa sababu wangependa kwamba wameona kwamba wamekosa namna na wanaona kwamba ni vyema waweze kutoa furugu kanisani, na baadhi yao unaona katika mtandao imewekwa na hata kotini kuna kesi ambayo inaendelea kwa sasa ambayo inadhihirisha kwamba vitu maovu ambayo anatekeleza.
Hebu chukua funguo ufunge kanisa.
However, Joseph Muchemi, a leader of the opposing faction, blamed the current leadership for mismanaging the church and creating tension among believers.
Haya ni baadhi ya yale machache ambayo niachie hapo. Ni mengi, lakini nakuletea machache ya eneo la kwetu tu, na nikikuletea ya duniani utashangaa. Kuna migogoro na mapigano na mizozo na malumbano katika kanisa la Seventh Day Adventist kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya pesa na kwa sababu ya mafundisho. Migogoro, magomvi kwa sababu ya mafundisho na mambo mengine. Yangekuwa yote yanawekwa kwenye taarifa za ama vyombo vya taarifa vya dunia, dunia ingeshangaa. Hata tungekuwa tunafunika nyuso zetu sisi Waadventista wa Sabato tukitembea. Na kuambia ni mengi na yadhihirisha ya kwamba hakika wale watu ambao wamekuwa na nuru kuu na wamekataa kuishi kulingana na hiyo nuru, Roho Mtakatifu anahama kwao. Ndipo Mungu afanye kazi ya mwisho ya kuuonya ulimwengu kupitia kwa wale wachache ambao watasafika na kutakaswa kwa kweli, watumike kuonya ulimwengu kulingana na hii vita ambayo tumekabiliwa nayo. Mjumbe wa Mungu kwa Waadventista wa Sabato Ellen White alikuwa ameonyeshwa ya kwamba Roho Mtakatifu angeanza kuondoka kwa wale ambao wamekuwa na nuru kuu na ambao ni Waadventista wa Sabato na Wakristo wengine ambao wamekuwa na nuru kubwa lakini wamekataa kutembea kulingana na hiyo nuru. Msikie anavyosema katika kitabu cha Selected Messages Book 3 page 154 paragraph 1. I believe with all my heart that the Spirit of God is being withdrawn from the world, and those who have had great light and opportunities and have not improved them will be the first to be left. They have grieved away the Spirit of God. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Roho wa Mungu anazidi kuondolewa kutoka duniani, na wale ambao wamekuwa na nuru kubwa na nafasi kubwa na hawajaviboresha watakuwa wa kwanza kuachwa. Wamemhuzunisha Roho wa Mungu hadi ameondoka kwao. Wale ambao wamekuwa na nafasi kubwa na nuru kubwa, tumepewa nuru kubwa ili tubadilike. Tumepewa opportunities mbalimbali tubadilike, lakini tumekataa na tunajidai ya kwamba sisi ni watu wa Mungu wenye nuru, lakini hatuishi kulingana na ile nuru. Ukiona msabato anasema yeye ni msabato, hata sabato yenyewe haitunzi, anafunja sabato kwa kufanya biashara, kwa ununuzi, kwa mambo mengine mengi. Na ukiangalia hata maisha yetu, jinsi tunavyokula, jinsi tunavyovaa, mavalio yetu, mambo tunayoyanena, tunayoyasema, vitu tunavyofanya, vituko tunavyofanya havionyeshi usabato. Neno limesema, alionyesha ya kwamba hao ndio watakuwa wa kwanza kuachwa, na nimekupatia ushahidi wa kuonyesha ya kwamba huo unabii umetimia. Anasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu kuondolewa sio ghafla hivi, bali ni gradually, pole pole.
Pole pole mpaka hatimaye aondoke. Ndio maana unaona hivi visa vimekuwa vikitokea kwenye maeneo. Tunatulia kidogo, tunasikia tena imelipuka kwingine. Kama sasa tunangojea tuone labda kanisa lako ndipo kutalipuka, kwa sababu ile migogoro na mizozo iko, kwa sababu ya mambo ambayo yako kwenye makanisa. Vile watu wanajua ukweli lakini hawazingatii, hawashiki neno, hawatembei kulingana na neno la Mungu, sio waaminifu, sio watiifu. Yaani ni Wakristo tu kwa jina, hakuna mabadiliko, hakuna tabia. Ukitafuta Yesu ndani yao hayuko. Labda hilo kanisa ndio litafuata tena. Lakini Bwana asifiwe ya kwamba hata kama kuna hiyo michafuko, bado waaminifu wa Yesu wako pale ambao anawatayarisha sasa, awajaze na Roho Mtakatifu kwa nguvu zaidi ya ile ya Pentekoste, wamalize kazi. Uwe mmoja wao nami niwe mmoja wao katika jina la Yesu. Neno linasema haya mambo ya kuondokewa na Roho Mtakatifu ni pole pole. Sikia. For Testimonies Volume 9 page 11 paragraph 1 anasema the Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Ya kwamba Roho wa Mungu anazidi kuondolewa pole pole, lakini kwa hakika kutoka duniani. Haya yanayoendelea kwenye kanisa la Wasabato sio eti kanisa la Wasabato limeharibika, watu wachomoke, watoroke, watoroke wapi? Ni unabii unatimia, kwa sababu mjumbe wa Mungu anasema haya yanapofanyika ndipo ulimwengu pale nje unaendelea kubadilisha amri ya Mungu, walete Jumapili. Wakishaleta Jumapili, wale watu wa Mungu waaminifu katika kanisa la masalio ya Wasabato, wale ambao ni waaminifu, ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, ambao ni waaminifu watiifu, watajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kuonya ulimwengu juu ya ibada ya mnyama. Shetani anataka kuleta mchafuko ndani ya kanisa la Wasabato ndipo wasahau kazi yao. Bwana asifiwe, hatutasahau. Wale wachache wenzetu ambao ama wengi wenzetu ambao hawataki kuishi kulingana na ile nuru ambayo tumepewa, ndio wataondoka. Ndio hao unaona wanaleta marumbano ndani ya kanisa, lakini waaminifu bado wako. Na pale nje kumewaka. Marekani imeamua sasa ni pumziko la Jumapili. Hayo umeyaona, nimekuwa nikikuletea, na sasa ndipo yamethibitika zaidi. Nitakuletea mengine zaidi na utashangaa ya kwamba Mungu anatayarisha watu hapa ndani. Mahali naona kuna hii mizozo, weka uwe mwaminifu, upatilishwe kwa neema, uhakikishe ya kwamba hakuna dhambi unayoshikilia. Maana ukishikilia dhambi utahesabiwa kuwa ni dhambi isiyoweza kusamehewa. Nilikuonyesha hilo kwenye somo la dhambi isiyoweza kusamehewa. Unaweza kuangalia hilo somo ujue ni dhambi gani hii ambayo haiwezi kusamehewa, ambayo inasababisha mpaka Roho Mtakatifu anahama. Neno la Mungu linatuambia tujihoji, tuone ya kwamba je, ni kama tumejiweka katika hali ambapo Roho Mtakatifu anaweza kuhama kutoka kwetu? Na hili ndilo fungu moja ambalo linasema ya kwamba mtu anaweza kujidai ama kudhania kwamba yeye ni Mkristo, kumbe Roho Mtakatifu alihama kutoka kwake kitambo, alikataliwa kitambo, yeye tayari ni mtu ambaye yuko disqualified. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13 na mstari wa 5 anasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa. Ikiwa hamjui, it's because you are already disqualified. Umekuwa disqualified tayari. Tayari umeanguka kwenye mtihani, umekataliwa, umeachwa. Kwa hivyo kuna watu ambao wako makanisani, kuna makanisa ambayo yapo na kuna makonferensi ambayo yapo ambayo yalikataliwa kitambo, lakini bado wanadai ya kwamba ni kazi ya Mungu wanafanya. Hivi karibuni hii test inayokuja itathihirisha ya kwamba ni nani wamejitayarisha. Huu utikiso ambao unaletwa na hii ibada ya mnyama ya lazima itaonyesha ni kina nani ambao wako kwenye upande wa Mungu na ni kina nani ambao walikuwa wanajidai tu na kumbe wako kwenye upande wa shetani. Bwana akubariki ya kwamba uwe kwenye upande wa Mungu, usije ukawa miongoni mwa wale ambao wanadumisha dhambi kanisani na hatimaye waachwe na Roho Mtakatifu.